Naam, kwenye Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie hapa jijini Nairobi, katika eneo la Kayole hapa jijini Nairobi, katika zile pitapita za kwangu tu. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, Kayole Nairobi, kuna kisa kimoja kilitokea ambapo jamaa mmoja mkazi wa hapa Kayole alipigwa na butwa alipomwona mke wake kwenye runinga akinengua kiuno kwenye mkutano wa kisiasa. Yaani inadaiwa kwamba jamaa huyo alishtuka baada ya kumwona mke wake kwenye runinga akipigia debe mwanasiasa mmoja maarufu. Anasema hivi, huyu aliniambia anaenda semina. Hii ndio semina aliyokuwa akiniambia? Aliuliza. Yaani mke wako ametoka amekwambia, baba nani naenda semina, nitarudi baadaye, na of course nisaidie na fare, ukamsaidia na fare. Alafu akienda semina yako unamwona kwa TV ako kwa mkutano wa kisiasa. Ai, really? Habari zinasema kwamba kilichomkadhabisha jamaa huyo zaidi ni namna mkewe alivyokuwa akisakata mziki jukwani ili hali chumbani hakuwa na mbwembwe zozote. Yaani ni mama mpole, mama hana maneno. Hata sometimes mzee anamlazimisha kuongea kwa nyumba. Sasa ndio huyu ameenda jukwani anachezea mwanasiasa. Hey. Mpaka jamaa anasema mimi nilioa mke mnafiki sana, anajifanya hapa nyumbani mcha Mungu sana. Jamaa alichemka kuchemka. Haijulikani ikiwa jamaa alimsamehe mkewe au aliamua kumfurusha aende kwao, haijulikani. Maana iliyofanyika baadaye, maana alimuona kwa TV. Haya, my friend, haya wale watu ambao wameweka sahani za wageni, mzee anapewa sahani imetoboka huku chini na mwaga supu, lakini wageni wakija kuna sahani zao mpya mpya, vikombe mpya mpya zimewekwa kule nyuma. Lakini ai, okay. Ajabu ya mzee anasema kabisa huyu ndio yule mke nilioa, mpaka anashangaa. Anyway, yalifanyika wapi? Hapa Kayole, Nairobi tu, hapa Kayole. Wacha niachie pale maana mambo kustajabisha. Nikavuka moja kwa moja nikaenda mpaka kule Kaviani Machakos. Kaviani Machakos, yasemekana jamaa mmoja wa hapa aliyetumia njia ya ulaghai kutoa mali ya familia alikiona cha mtema kuni ujanja wake ulipogunduliwa akashtakiwa kwa wazee waliotishia kumlaani. Inaarifiwa kwamba wazazi wa jamaa huyo waliaga dunia miaka kadhaa iliyopita na jamaa akagushi stakabadhi ili ionekane alikuwa ameuziwa shamba na mifugo kwa wazazi, za wazazi wake. Ndugu zake walipogundua ujanja wake waliamua kumshtaki kwa au kumlaani. Yani wewe unaamua tu, ni kama wazazi wako walikuuzia mali. Yani okay, tamaa ya mali. Ilikuwa ni Kaviani kule Machakos. Nimalizie katika eneo la Imenti kule Meru, watu wa Meru kule Imenti, ambapo dada amkazia mjomba wake. Alisema kwamba mwanadada mmoja wa hapa alimkazia mjomba wake akasema, wewe kivipi? Naam, mwanadada huyo wa hapa eneo la Imenti Meru alimkaripia mjomba wake kwa kujaribu kutapeli mpenzi wake wakati wa kulipa mahari. Habari zasema kuwa kidosho huyo alilazimika kuhusisha mjomba kwa sababu hakuwa na wazazi. Hakuamini mjomba alipokazia mpenzi wake kwa kumtaka kulipa pesa nyingi akidai kuwa binti alikuwa amesoma sana. Hapo ndipo dem alimzomea mjomba wake vikali bila kuogopa. Alisema, we mzee, we nini ati nimesoma? We ndio ulinisomesha, we si ni mjomba? Mzee alazimika kufyata akilaumu binti kwa kuingilia mambo ya wazee. Haya, wewe umeitwa kama mjomba, saidia. Sasa unataka kuharibu. Unataka kumwambia juu mtoto wangu amesoma, niletee ndege moja chopa, niletee ng'ombe 500. Wewe na hata hukuwepo. Na hata labda ulikuwa na kijicho na babangu. Msichana anasema, na sasa ndio huyu umekuja napiga domo hapa. Unataka kuharibu. Anyway, yalifanyika katika eneo la kule Imenti nakwambia. Ndio hayo basi katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tuzidi kusemezana zaidi ikiwa ni ndani ya Pitapita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Mara nyingi kuambia kuishi kwingi kuona mengi na kutembea zaidi basi ndio kujionea mengi zaidi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.